Yaani msemo kweli, nimeona maajabu. Hii Kenya tuko na wazimu mingi. Wakenya msidanganywe. Huyu Ruto anaweza kuwa mbaya, lakini sio mbaya vile. Kuna chuki. Huyu Gachagua wa mashares, Gachagua, Rigathi Gachagua ni mwendawazimu. Gachagua ni tribalist sababu ya ukweli, na anataka kuelezea Wakenya, kila mtu ajue kweli. Nimeona leo Gachagua huko town ako na mauchungu sana, ametusi Kindiki, wewe Soprano, kazi yako ni kusema yes sir. Ati mimi Gachagua nikiwa mtu nimechaguliwa kama deputy president, nilikuwa nagongesa mesa chini kwa rais, akigonga na mimi nagonga. Hata kumchapa nilikuwa ni mchape, hata nilifanya makosa si kuchapa rais. Kwa hiyo ni kiongozi aina gani? Unaambia a president namna hiyo, sababu Ruto ni Mkalenjin. Ati chameni, ati ningegonga huyu president, ningemchapa ama singemchapa? Ati nilikuwa nagongesa, mimi sio mtu ya kuambiwa yes sir. Unatusi profesa mwenye alienda Hague kusimamia posi yako. Gachagua, ulikuwa PA ya Uhuru Kenyatta, unambebea underwear, unambebea kila kitu. Akitapika wewe ndio ulikuwa unatapika PA. Saa hiyo Kindiki unaita Soprano akiwa Hague akitetea posi yako na Ruto kwa kesi. Umeongea vibaya. Kama kuna mtu mwenye ana hate Ruto, hapendi Ruto, leo amempenda for free sababu ya hasira. Unaita president ati ungechapa president. Ati ufanya nini? Kumbe hata ningemchapa. Mimi sio mtu ya kusema yes sir. Ninagongesa meza chini. Wewe Gachagua ni chokora biba. Wewe chokora biba. Wewe chokora biba, mwizi wa kuibia watu pickpocket. Tunajua historia yako, ukigrow up ulikuwa unaibia watu pickpocket. Hata uso yake inaonekana ulikuwa pickpocket. Chokora ya mtu anaambia angetandika president. Ukiwa stupid unaserve yeye kama rais. Kama stupid yake ati wewe ungemchapa. Yani umefika pahali unajionyesha wewe hutoshi, hauna leadership. Kama ni watu kwa kufuata Gachagua, kama ni huyu Gachagua, watu kufuata Gachagua. I'm sorry, hatuna leader hapa. There is no leader. Unaambia, unaongea vibaya, ati ulikuwa unagongesa chini meza. Unaangalia Ruto. Hata karibu umchape. Ati ulifanya makosa ungechapa president. Wewe unafikiri unaweza chapa president? Ruto amebeba chuma. Uliona alisalimia Alfred Mutua, Mutua akalalamika akasema anamfinya sana mkono. Ruto hata ukimsalimia kama mmesalimiana ako na nguvu sana. Yeye ndiye angekutandika. Wewe umekula Gachagua. Kazi yako wewe unakula githeri. Kazi yako wewe unakula waru na cabbage. Mtu amelelewa ukikula waru na cabbage ati ukuje kuchapa rais. Wewe ni leader aina gani? Chokora biba ya mtu. Gachagua kutoka leo jina yake ni Chokora Biba. Wacha kuita wengine Soprano. Wewe ni Chokora Biba. Sura mbaya. Gachagua, heshimu. Respect people. Respect the president. Uhuru Kenyatta akiwa president, akiwa Mkikuyu, hakuna siku ulimtusi. Uliona SGR, price ya SGR walipandisha kujenga SGR, pesa ikakulwa. Huduma Namba, pesa ikakulwa. Wakati wa Uhuru Kenyatta. NYS, Wakikuyu ndio waliiba pesa ya NYS. Hausemi, kila kitu unachukia tu Mkale, Lang'at, Murkomen, unachukia Wakale walichoma kanisa na nyinyi hamuonangi ile Naivasha wakati wa Uhuru Kenyatta ndio shida ilitokea. Uhuru ndiye alikuwa anasa vitu kama hii. Wewe unachukia tu Wakale, unachukia kabila ya Ruto. Pesa ya Huduma Namba iliibiwa na nani? NYS nani waliiba? KEMSA, waizi hatari, Simbiri Nyamwebi Onkembo. Ni watu gani? Si ni Wakikuyu wenu? Hatuongei juu ya ukabila, lakini wewe ndio unaleta. Vitu mingi ya wizi ilifanyika wakati wa Uhuru Kenyatta. Eurobond, nani aliiba Eurobond? Hauwezi ukaongelea sababu Uhuru ni Mgikuyu. Ni mundu wenu wa nyumba. Ni mtu wa Mumbi, wasichana nane, wasichana tisa. Hauwezi ukaongelea. Wakati kwa Uhuru Kenyatta ndio pesa iliibiwa mingi. Uhuru alikuwa anakopa asifike nyumbani. Kukopa na kukopa. Tangu rais aingie hajakopa vile.
Uhuru kazi yake ni kufurahisha na kukopa na kukopa na kukopa, lakini sababu ni mtu yenu. Auongei ile maovu alifanya. Wewe hapa unataka unaambia rais ati ungemchapa. Uchape president. Wewe ushashika Ruto mkono akuvinye usikie vile yako. Wewe ni leader aina gani? We don't have leaders here. Mtu wa kutoa Ruto hakuna. Mwenye angemtoa na nilisema amekufa. Na ndio Raila Amolo Odinga. Hapa hakuna mtu. Yaani unatusi president na wewe ni chokora biba. Wewe Gachagua, wewe ni chokora biba. Chokora biba, sura mbaya. Hata ukijipaka mafuta huwezi onekana ni mtu. Ni goigoi. Haukai mwanaume safi clean kama sisi. Unakaa chokora biba. Unakuja kutusi president ati ungechapa president. Unaambia ati Soprano. Soprano huyu ndiye alikuwa anatetea bosi yake akiwa Hague. Huyu ni msomi. Wewe ukiwa unapangusa matapiko ya Uhuru, yeye ako Hague anatetea hao. Anaongea good English there. Ndio wakashinda kesi. Uko na madharau kwa Kindiki sana sababu Kindiki ni mtu anapendwa Kenya mzima. Gachagua. Huyu ni Gachagua aina gani anatusi president vibaya hivyo? Na ni chokora biba. Chokora biba ati ungepiga Ruto. Wewe unaweza gusa Ruto kweli? Wewe unajua Ruto ako na nguvu kama kifaru. Kwani wewe ni leader aina gani? Hadi sasa tunataka kuchange tubadilishe Ruto, tupewe nani? Kalonzo sio kitu. Matiang'i hakuna kitu hapa. Hakuna kiongozi hapa. Hakuna kiongozi. Kiongozi ni Kindiki. Baada ya Ruto kumaliza ni Kindiki. Endelea kudharau Kindiki. Ni kama wakina Kihika walidharau Moi, Moi akaongoza. Watu walikuwa wanadharau. Dharau Kindiki. Kindiki ni mtu msomi, mtu anaelewa, anafikiria, sio mtu anapayuka kama wewe. Unapayuka ati ungepiga president. Unataka kufurahisha Wakikuyu wenzako wasema Arabu wasema harambee one term. Nyoko nyoko ati one term, nyoko nyoko yako. Nyoko nyoko ndio tunakula. Umekuwa kwa hii kiti, kazi yako uliibia mjane, bibi ya ndugu yake Nderitu Gachagua. Ukamuibia vitu yote. Mwizi hatari, Simbili Nyamwibi Onkembo. Huyu ndio Gachagua mwizi. Muangalie hata sura, sura yake kanakaa sura mbaya. Hukai kama wanaume kama sisi vile tuko. Safi, mali safi. Hata sijui ulipata mwanamke namna gani, alikuwa desperate. Mtu mzuri hawezi kubali mtu kama wewe. Mtu unaongea mbaya sana. Unaongea matope, unatusi watu vibaya. Hauheshimu watu wengine, unafikiri wewe ndio uko special. Unafikiria kura ya Wakikuyu. Moi alikuwa anaongoza bila kura ya Wakikuyu miaka mingi, 24 years. Wakikuyu walimkataa, lakini alikuwa anapata kura nje huko. Saa hii leo watu wakiangalia Rigathi Gachagua ndio atuambie tukatae Ruto, watasema hapana. Leo ndio umeharibu kura ya opposition kuambia ungepiga president ati ulikuwa unagongesha meza chini karibu ungemchapa, hata ulifanya makosa ungechapa. Wewe ni kamuntu gani unaweza shika Ruto kweli? Ruto si anakufinyilia chini, anakuweka viboko kwa matako, anakutandika na kupea viboko mpaka unasikia kweli mwanaume amekuchapa. Uko na nini? Yaani mtu mkubwa unakuja kuongea vitu mbaya mpaka unakasirisha mimi asubuhi hii. Eh? Wakenya, tusikae na hii tabia ya Gachagua. Hakuna mwenye kutoa Ruto. Haki ya Mungu. Nyasaye achiel kende. Tukifika kura hata Waluhya wote unaona watapigia Ruto. Afadhali Ruto kuliko grupu ya Gachagua. Afadhali Ruto kuliko Kalonzo. Kalonzo ndiye aliiba chama original kupitia kwa Dan Maanzo. Chama cha ODM Kenya iliibwa sababu alikuwa amehongwa na nini mwenda zake Kibaki. Dakika ya mwisho tu mtu aliokoa Raila ni mtu anaitwa Imanyara, alikuwa ameregister hii ODM saa hii watu wanapigania. Akamwambia niko na hii chama nilikuwa nimeregister, chukua tu. Walikuwa wanataka Kalonzo alikuwa aacha Raila afungiwe asiende kutafuta kura. Tuseme ukweli. Alafu baadaye Raila akashinda kura Kibaki 1.8 million. Wakaiba. Alafu akaingia katikati sababu hata tungerudia hiyo kura ati akapegwa vice president. Mtu mkora kama Kalonzo. Kalonzo ikifika 2012 Uhuru Kenyatta wakamkataa na Ruto sababu ni mkora, akaona hana pahali ya kwenda, akarudi kwa Raila sasa. Ndio maana alikuwa amekataliwa na Uhuru Kenyatta na Ruto, ndio akarudi hapa mara ngapi? Mara mbili, ya tatu. Ya tatu akajileta kama matapiko sababu hakuchaguliwa kama ndio running mate wa baba. Spoiler namba 1 mwenye alifanya Baba amekufa bila kuongoza hii Kenya. Ni huyu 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 tunamuita Stephen Kalonzo Musyoka. Kila mtu anajua hivyo. Sio ati Saidi amekuwa Holy Maria. Ukiangalia hakuna kitu hapo ati anakuwa rais. Hakuna kitu. Hakuna kitu hapo ati rais. Ukiangalia Gachagua ni mtu bure. Nyinyi mnaona vile anaongea vibaya. Huyu ni mtu. Si huyu ni Chokora Biba. Gachagua jina yake hata kutoka sahii mnamuita Chokora Biba. Yule Chokora Biba. Chokora Biba ni nani? Si ni Gachagua. Nani Chokora Biba? Ni Gachagua. Gachagua ndio Chokora Biba. Ai, ati ulikuwa unataka kutandika president. Ati wewe unagongesa, wewe ni mwanaume uogopi. Sasa wewe Ruto akipiga mesa na wewe unapiga mesa. Kama ni kupiga unamwambia kucha hivi. Sasa wewe ni leader aina gani? Hata hapa Amerikani president has the powers. Stupid hana powers. Yeye ako ceremonial in case mtu akufe. Ni kama huko Tanzania. Magufuli alikuja akakufa. Ile mama dikteta akaingia. Kukufa ni kukufa. Saa hii rais wetu akufe. Hata mimi naweza kufa, sisemi anaenda kukufa. Hapana. Akufe Kindiki ndio rais. Huyo unaita soprano. Soprano lakini ako smart. Unadharau watu sana. Ndio maana watu walikutemua, ndio naona kweli. Ulikuwa mtu ya kiburi. Au kukuona unafuruta hata kioo chini gari kama hii. Gari ukiweka hivi chini. Au kukuona unafuruta ufurutie watu kwa kusalimie. Ulikuwa mtu ya kiburi. Kiburi mingi mbinge mno. Kiburi mbinge ala Gachagua. Saa hii wacha rais amalize kipindi yake, Kindiki afuate. Hatuna mtu wa kutoa Ruto. Period. Hao watu wote hawana kazi. Kalonzo hana kazi, kazi yake iliisha. Matiang'i hana kazi. Mithika Linturi hana kazi. Justin Muturi tumemfuta kazi, hata Mithika Linturi. Gachagua tulimfuta kazi. Hawana kazi, ni kazi wanatafuta. Wewe unafikiria ati wako special? Hakuna kitu hapa, hata wanajaribu. Wanadanganya nyinyi hapo ndio wafanye nini? Ndio wapate kazi. Hawana kazi. Kama wewe uko nyumbani na huna kazi, wewe ni kama Gachagua. Ni kama Stephen Kalonzo Musyoka, hakuna kazi. Hata hao wanajaribu bahati. Wakuje walete waongee vibaya juu ya serikali yetu, waongee vibaya juu ya president, ndio muone hao ndio wazuri. Hakuna kitu hapo. Hakuna leader. Leader ni yule amekufa, Raila Amolo Odinga. Hapa hakuna momi onge utire kendo, kende ngeyo. Hatuna kiongozi mwenye anaweza toa Ruto. Period. Period. Kura tutaenda itahesabiwa na hiyo itaenda hivyo kama 2017 tu. Kule itahesabiwa hivyo kama 2017. Kura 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 kura. Hakuna mwenye kutoa. Hatuwezi peana serikali kwa dogs, umbwa. Ndio hiyo tunasema. Kitambo walikuwa wanaambia Raila hivyo. Wakina David Murathe anasema hatuwezi peana serikali kwa dogs. So dogs ilikuwa ni Raila. Lakini hao watu wamedharau Raila sana. Hata ile Mjaluo mwenye anaungana na Gachagua, hata ile Baluhya anataka kuungana na Gachagua. Shame on you. Ah, watu ndio wametesa baba kabisa. Ah, watu ndio wameibia baba. Hakuna uchaguzi baba ameshindwa. Hakuna uchaguzi hata mmoja baba ameshindwa. Kutoka 2007 ni kuibiwa tu. Kuibiwa tu. Kuibiwa tu. Saa hii sasa ati Gachagua sasa muende kuungana. Ati amekuja na kitu anaita harambee one time nyoko nyoko. Ati hiyo ndio tu anajua harambee. Hii mtu ni mbaya, hata kununulia mtu peremende ni ngumu. Pesa yote alikuwa nayo huko Karen alikuwa anaiba, anakula peke yake. Hawezi kula na watu sababu jina yake iko hivyo. Yeye ni Simbiri Nyamoi HNA. Waizi ambao wamezoea wametuibia pesa ya KEMSA. Waizi ambao wameiba pesa ya NYS na wanachaguliwa mara mbili. Waizi ambao wamezoea kuiba pesa ya kompyuta ya watoto, laptops. Watu ambao wamezoea kuiba pesa ya nini? Ya Eurobond billions wakaiba. Raila akaleta hiyo kesi, sijui ilienda wapi, wakaiba. Ndio hao. Ndio hao. Kusema ukweli, Cosmo baby, Cosmo hizi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha mimi. Kusema ukweli, yani I'm injecting, kuinject kabisa ukweli ya mambo Cosmo. Msema ukweli ndio mimi.
Tunaenda uchaguzi, msichague watu sababu watu wanatusi wengine because wako wanakuja na mahelikopta. Chagua watu ambao unaona ni watu wa kufanya kazi, sio watu wa uporocho kama huyu Gachagua. Gachagua mwizi hatari, simbili nyamwibyo nkembo ni huyu Gachagua, chokora biba ya mtu ambaye anatusitusi watu, chokora ako na sura mbaya, pickpockets ndio huyo. Tuseme ukweli, kazi mabebi, kazi mo hizi kazi ndio hiyo, kusema ukweli. Na nilisema rais naye atafute timu ya kumtafutia kura, achane vimtoto kama Farouk Kibet, ati pesa wanapewa mahelikopta kila wiki, kila siku. Pesa inatoka wapi? Hii watu ndio wanaangusha. Ati Aaron Cheruiyot hakuna kitu. Atafute watu wako na umaarufu kama sisi kumtafutia, na wale ni aspirants wako na nguvu. Aache mambo mingi ya kutumia vimtoto akimtuse. Hakuna, sio klasi yangu. Hiyo ni ukweli na ninaendelea kusema kazi mo baby, kazi mo hizi kazi. Ruto ataenda yake mbili, Kindiki ataenda yake mbili mpaka 2042. Tukimalizana na hiyo uchaguzi, Gachagua atachinyonga, sababu Wakikuyu wote after 2027 watasimama nyuma ya Kindiki. Wameru, Waembu, Watharaka Nithi, hata Wakamba, Kalonzo anakunywa maji, wanasimama na Kindiki. Wakalenjin wanapenda Kindiki, wanamuita Arabu, Arabu Kindiki. Luo Nyanza akichukua PS.